Kuna kauli ambayo mimi niliwahi kuisema na bado kwa jinsi ya mambo yanavyoendelea bado nitaendelea kuisimamia na nitaisema until further notice. Huko itapokuja kubadilika sijui lini. Kwenye hii ligi ukiweza kufunga duka lako vizuri, kuna timu chache sana, yani katika 100% naweza nikasema ni 3% tu ya timu ambazo ukipaki basi vizuri wanaweza wakakufungua.
Mm.
Yaani ukipaki basi vizuri wanaweza wakakufungua funga. Kati ya 100% kuna 3% au 4% tu ambao wanaweza wakakufungua.
Kuna timu gani hizo?
Chache sana, yani naweza kusema kwa timu ambazo labda zina wachezaji wenye quality labda ya hali ya juu, ndio naongelea Simba, Yanga, Azam pengine. Na hao pia ukipaki basi vizuri wana struggle.
Eh,
Unakumbuka kwa mfano Yanga walivyocheza na Namungo pale kwa Chamazi.
Chamazi bana.
Au mechi na Kagera?
Au yani ukipaki basi lako vizuri sana, timu zinaweza zika struggle kukufungua. Na ndio hicho alichokiona kwa Coast. Umeona Coast walipo saizi kwenye msimamo. Sio kwamba wenyewe wamefunga, wamezidiwa magoli sijui 17 au mangapi 8 sijui na Mtibwa. Lakini wewe waangalie kwa nini wako nafasi ya 4 ambao wamezidiwa takriban magoli 7 8 na timu ambayo iko chini kabisa.
Na kuna muda inafika
Ni kwa sababu wanazuia vizuri.
Coast akishaongoza goli moja unajua mechi imeisha.
Exactly. Kwa hiyo ni wewe zuia tu vizuri.
Imeisha.
Fanya, tafuta namna yoyote as a coach ama as a player. Sometimes mnaongea tu, jamani, tuzuie vizuri. Tunaweza tukapata set play, tunaweza tukapata counter attack ama chochote kile. Funga tu goli moja au vipi. Kuna kipindi fulani Tanzania Prison, lakini hawakuipenda ile wenyewe. Waliwahi kwenda mechi 9 unbeaten. Lakini hizo mechi 9 zenyewe zilikuwa zina sare yani za kutosha. Mpaka kocha wao akasema sijui nizigawanye, nifungwe 5 nishinde 4, kwa sababu ukishinda unakuwa na alama nyingi zaidi kuliko sare.
Kwa
Kwa hiyo sometimes unavyozuia inaweza ikawa ni msingi mkubwa sana wewe wa kuwa sehemu moja nzuri sana. Na ndio hicho anachokifanya Coast, jinsi anavyozuia kitu ujue pengine kinachowagharimu KMC. KMC wanapenda basketball. Yaani ikimaanisha end to end, haijalishi wanacheza na nani,
Kupishana.
wanapishana
end to end stuff ndo zinazotokea. Kwa hiyo chagua vita yako vizuri. Sio lazima labda iwe Yanga, Azam na Simba ndo unapaki basi. Hata wewe ukijiona bwana yule Coast yule yuko kwenye form, unamchagua yule aliyeko kwenye form, unaona huyu yuko kwenye form, ngoja nicheze naye kama ninavyocheza na Yanga, Simba au Azam, na paki basi vizuri sana. Kwa kuna muda ambapo game inazidi kuendelea, unajua hapa hata nisiposhinda kuna pointi moja, and then inaweza ikatokea chochote ukashinda kabisa ukaondoka na alama 3. Lakini ukishaanza kupishana hivi unaweza ukashangaa umeruhusu goli moja, umeruhusu la pili, sasa inabidi utafute jinsi ya kuyakomboa. Na kwa bahati mbaya unakuwa wewe timu yako sasa kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia ni shida. Kwa moja bila, ukisharuhusu goli moja inaweza ukashangaa kama vile ndio umeruhusu matano, yani una struggle.
Sasa hapo ni yaani hayo maneno ni kama unaambia Mtibwa kwa ajili Mtibwa wao wana wastani walau wa kufunga goli moja katika kila mchezo, lakini wanaruhusu tu, wanaruhusu.
Yeah. Wanaruhusu sana magoli. Yani hakuna hiyo dhambi, nani atakaye kucheka? Unapigania uhai wako, funga duka tu guys, sawa. Wanne nyuma, watano katikati, wewe baki huko kwa mbele, nani sijui yule Ilanfya, wewe baki mbele.
Lamfia.
Tena uzuri yule anaweza kacheza goli kalipa mgongo yani, akiondoa tu yale mambo yake mengine ya ajabu ajabu. Lakini wewe kaa huko, sisi kuna wanne nyuma, kuna watano, mistari hii miwili tuko compact vizuri sana. Golikipa tuko karibu yako, kwa cross yoyote ni ya kwako. Tukifungwa goli la cross, wewe golikipa tunaruka na wewe. Kwa sisi tunakaa hivyo. And then yes, baada hapo unamwambia mpinzani piga mita 30 kutufunga, kwa sababu huwezi kuingia ndani ya penalty box letu na huwezi kuwa nyuma ya mstari wetu wa kiungo. Tunazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji. Na hapo sasa ni kitu kimoja, kuzuia kwa idadi kubwa kitu kimoja, wachezaji kuwa committed ni kitu kingine tofauti, kwa sababu unaweza ukazuia na idadi kubwa ya wachezaji, unajua ni utaratibu tu wa kawaida wa maisha. Unaweza ukasema yule si yupo bwana, hata ukiwa unaenda kazini, oya nani umefika? Okay fresh, ngoja mimi nakuja mdogo mdogo. Ndio utaratibu. Kwa hiyo mnaweza mkashangaa mkiwa mnazuia wengi, bana Abdalla pale atazuia, pale Juma atazuia pale.
Unajua mimi
Hivi unajua kwenye ligi ambao wenye goal difference ya positive ni timu 3.
tatu, Simba, Azam na Yanga.
Wengine wote ni zero na negative, negative, negative.
Na hizo 8 ni zile 5-5.
0-1 tu Coast.
0 mmoja tu, wengine wote negative, negative goal difference.
Bwana.
tano.
5-5 walizozichukua kutoka kwa Kwa Yanga, kutoka kwa Azam, KMC ndio.
KMC.
Shida nini hapa jamani wataalamu? Timu tatu tu kati ya timu 16.
Unaweza ujue kuna muda unaweza ukasema magoli yanafungwa sana. Sasa kama magoli yanafungwa sana
Yaani magoli yanafungwa sana na timu chache.
na timu chache manake
Hizo tatu.
Kwa ulinzi mbovu.
Ulinzi so kwa mfano Coast ni Yanga na Azam peke yake ndio ambao wana idadi nzuri ya kuruhusu magoli.
Kwa wana clean sheet, ndio maana clean sheet ziko nyingi kwa.
sema wafunge magoli ya kutosha sasa.
Sema hawafungi, manake
Ndio hivyo.
Shida si ndio hiyo kwenye kufunga
wameruhusu 18, wamefunga 18 pia.
Afadhali yao.
Timu nyingine zinaruhusu sana magoli kufunga imekuwa shida. Maana au labda level ya kufunga magoli ni ndogo kuliko ambayo ile wanaruhusu magoli.
Na kwa Matampi mkuti kwa bahati mbaya hapo kwenye
Kwenye clean sheet
clean sheet.
clean sheet.
nyingi. Kwa mfano kama Azam karuhusu 16, Coast 18, kwa hiyo tofauti ya goli 2 tu. Simba karuhusu 23, Coast karuhusu 18, kwa hiyo
Koshi.
Yanga karuhusu ngapi?
Sasa wewe ni cost ya wewe ni cost wa chini yake.
12. Wa chini yake ndio KMC huyu Balaa karuhusu goli 33.
Umeona sasa. Tofauti ni kubwa hapo.
Yeye kafunga 25.
Kwa hiyo Coastal peke yake
Hivi unajua kwenye ligi ambao wenye goal difference ya positive ni timu tatu.
tatu, Simba, Azam na Yanga.
Wengine wote ni zero na negative, negative, negative.
Na hizo 8 ni zile 5 5
0-1 tu Coastal.
0 mmoja tu, wengine wote negative, negative goal difference.
Bwana.
5
5 5 walizozichukua kutoka kwa Yanga, kutoka kwa Azam, KMC ndio.
KMC.
Shida nini hapa jamani wataalamu? Timu tatu tu kati ya timu 16.
Unaweza ujue kuna muda unaweza ukasema magoli yanafungwa sana. Sasa kama magoli yanafungwa sana
Yaani magoli yanafungwa sana na timu chache.
na timu chache manake
Hizo tatu.
Kwa ulinzi mbovu.
Ulinzi so kwa mfano Coast ni Yanga na Azam peke yake ndio ambao wana idadi nzuri ya kuruhusu magoli.
Kwa wana clean sheet, ndio maana clean sheet ziko nyingi kwa.
sema wafunge magoli ya kutosha sasa.
Sema hawafungi, manake
Ndio hivyo.
Shida si ndio hiyo kwenye kufunga
wameruhusu 18, wamefunga 18 pia.
Afadhali yao.
Timu nyingine zinaruhusu sana magoli kufunga imekuwa shida. Maana au labda level ya kufunga magoli ni ndogo kuliko ambayo ile wanaruhusu magoli.
Na kwa Matampi mkuti kwa bahati mbaya hapo kwenye
Kwenye clean
clean sheet.
clean sheet.
sheet nyingi. Kwa mfano kama Azam karuhusu 16, Coast 18, kwa hiyo tofauti ya goli 2 tu. Simba karuhusu 23, Coast karuhusu 18, kwa hiyo
Koshi.
Yanga karuhusu ngapi?
Sasa wewe ni cost ya wewe ni cost wa chini yake.
12. Wa chini yake ndio KMC huyu Balaa karuhusu goli 33.
Umeona sasa. Tofauti ni kubwa hapo.
Yeye kafunga 25.
Kwa hiyo Coastal peke yake sio mfano wa timu nyingine hizi.
Yeah. Mfano hata kama Prison nao tuliwazoea ni wale kuwafunga tab sana, season hiyo wameruhusu 26, wao wamefunga 25, kwa hiyo wana negative 1.
Singida Fountain Gate wamefungwa 31, sio? Mtibwa Sugar ndo 41.
Sasa hapa unajua cha kufurahisha, Mtibwa alikuwa nafasi ya mwisho, yeye kafunga magoli mengi kushinda Coast aliyekuwa nafasi ya 4.
Kafunga 23.
Kafunga 23.
Maana yake anaruhusu sana magoli.
Karuhusu 41 kwenye mechi 24.
41.